Ni Juni 21 mwaka 2018. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya, ni matumaini yangu mzima mwenye afya njema. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunakutana kuzifahamu habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu. Na leo na gazeti la Habari Leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la SpotiLeo. Kabla ya kuanza na kufahamu habari hizi, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno chilozi. Maana ya neno hili ni mtu mlieoa naye nyumba moja. Majina mengine ya neno hili ni ngauti pamoja na mwanyumba. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News ambapo habari kubwa ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele ni pamoja na mahakama ya amuru makampuni ya simu kulipa fidia na faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Hiyo ni moja kati ya habari zilizotokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni wakulima katika sekta ya kilimo biashara kunufaika kwa kupata shilingi bilioni 70 kuendeleza kilimo. Pesa hizo zitatolewa na mfuko binafsi wa kusaidia wakulima PASS. Hiyo ni habari nyingine. Hii ni habari njema kabisa kwa wakulima. Lakini habari nyingine ni Mpina aliomba bunge radhi, asema operation ya uvuvi haramu imefanikisha kukamata watuhumiwa zaidi ya 3,000. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo, unaweza kupata nakala yako kusoma undani wa habari hiyo. Nyingine ikiwa ni serikali yashauriwa kuendeleza juhudi za kuboresha afya ya mama na mtoto. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo ziko kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo na zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani, habari kubwa inasema CECAFA wapindua ratiba ya Kagame Cup baada ya ingizo la Singida United na APR ya Rwanda. Hiyo ni habari ambayo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni Tanzania kuwa mwenyeji wa kambi ya mpira wa kikapu Afrika mwakani mwaka 2019. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa nyuma. Nyingine ni kocha timu ya Baobab Queens hapa kushinda ligi kuu ya wanawake ya mpira wa miguu. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye gazeti la Daily News. Ukipata nakala ya gazeti hili utasoma kwa undani kabisa habari hizo zilizotokea kwenye ukurasa wa mbele na wa nyuma pamoja na kurasa za ndani. Nahamia gazeti la Habari Leo ambapo gazeti hili pia limesheheni habari nyingi. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wake wa mbele ni Watanzania kuwa hatarini kwa kutozingatia lishe bora. Ni kwa namna gani basi? Pata nakala ya gazeti la Habari Leo kusoma undani wa habari hii. Nyingine ikiwa ni Zanzibar yaja na bajeti isiyotegemezi. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti la leo la Habari Leo. Waziri Mpina aliomba radhi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na sakata la samaki. Pia hiyo ni habari nyingine kubwa kabisa kwenye gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Habari nyingine ikiwa ni mbunge mwingine augua ghafla akimbizwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na mapadri na mashehe waonywa kuhusu ndoa za wanafunzi. Hizo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma pia una habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Moja ikiwa ni Ronaldo aing'oa Morocco Urusi, ni kwenye michuano ya kombe la dunia huko Urusi. Habari nyingine ikiwa ni timu za Afrika zimekosa umakini, wadau walalamika. Hiyo ni habari nyingine pia unaweza kupata undani wake kama utapata nakala ya gazeti la Habari Leo. Sami Hyypia kuing'oa Serengeti Boys ni habari nyingine pia ya michezo kwenye gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Wakati habari ya burudani ambayo unaweza kuipata kwenye gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo ni Diamond aogopa kufulia. Kwa ujumla tunaweza kupata habari hizi ukipata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Nikimalizia na gazeti la SpotiLeo kwa siku ya leo, ukurasa wa mbele una habari kemkem za michezo za ndani pamoja na nje ya nchi. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wa mbele ni Yanga akili mingi aise. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la SpotiLeo. Nyingine ikiwa ni Simba mwendo wa raha tu. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la SpotiLeo na kwambiaje Ronaldo anatisha bwana. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo ni ya kimataifa kwenye gazeti la leo la SpotiLeo. Na nyota Simba ataka Kuvunja mkataba. Ni nyota gani huyu wa Simba na ni kwa sababu gani? Unaweza ukapata undani wa habari hiyo kwenye gazeti la SpotiLeo la leo. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari zoko ni kubwa mbili ambazo ni Hazard akili yake Real Madrid na Chelsea. Hii ni habari ya kimataifa hiyo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la SpotiLeo, na Messi apewa raha Argentina. Pia ni habari ya michezo ya kimataifa ambayo pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la SpotiLeo. Kwa ujumla tunaweza ukapata nakala za magazeti haya yote matatu, Daily News, Habari Leo pamoja na SpotiLeo, ili kujua undani wa kilichoandikwa kwenye kila gazeti. Na endelea kupita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini usisahau kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital ili upate taarifa mbalimbali kwa saa 24. Asante kwa kuwa nami. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya. Siku njema.